Zanzibar ni visiwa vilivyozungukwa na bahari zenye fukwe za kupendeza na kuifanya kuwa kivutio kikubwa cha wageni na wenyeji wanaozitembelea fukwe hizi. Uwepo wa bahari na fukwe inatajwa kuwa ni utajiri kwa visiwa hivi, na ndiyo serikali ya awamu ya 8 iliyopo madarakani hivi sasa imekuja na sera mpya ya uchumi wa buluu ambao utakuwa ni chachu ya kukuza uchumi wake.
Sera mpya ni uchumi wa buluu, na tumesema hii iwe ni jambo la kipaumbele kwa sababu visiwa vinazungukwa na maji, na sisi mashamba yetu lazima yawe kilicho kwenye maji, kwa sababu ardhi yetu ni ndogo, na huku Zanzibar hatuna madini, lakini tuna mambo ambayo yanaweza kuwa yana thamani kama madini ambayo yako katika uchumi wa bahari.
Wakati Zanzibar ikijikita katika utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu kwa matumizi ya bahari na fukwe zake, je, inazingatia kwa kiasi gani hali ya utunzaji wa mazingira ya bahari na fukwe hizo kwa kuhakikisha zinakuwa safi kwa muda wote ili kuepusha athari kwa viumbe vya baharini na mazao mengine pamoja na sekta ya uchumi wa buluu kiujumla? Je, unafahamu kuwa utunzaji wa mazingira una umuhimu katika ukuzaji wa uchumi wa buluu Zanzibar? Karibu mtazamaji, ambapo leo hii tutaangalia hali ya mazingira inavyoathiri uchumi wa buluu. Karibu. Pembezoni mwa ufukwe mmoja katika kisiwa cha Unguja, hapa ni Mtoni maarufu Branch, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Mrundikano wa taka za nyumbani hususan za plastiki zikionekana kutapakaa hapa. Baadhi ya watu wanaofanya shughuli zao hapa zikiwemo za uvuvi wanasema hali hii inasababishwa na binadamu mwenyewe kwa sababu hutumia mito inayotiririsha maji kupeleka baharini kwa kutupa taka za majumbani na hatimaye uchafu wote huishia baharini.
Hapo kuna mtaro pembeni ambao unatoa maji mtaani, unaleta maji huku bichi. Watu vile vile hata kujisaidia vile vile wanakuja zao sehemu kama hii, kwa sababu hii ni sehemu ya utalii. Mwanzo ilikuwa wageni wanakuja wanaenjoy, wanakuja wanatembea bichi, watu wanatoka zao huko na familia zao wanakuja kutembea.
Lakini unakuta leo hii fukwe imekuwa chafu, watu hawajui kutembea. Vile vile kuwa kuna watalii wanakuja hapa vile vile, lakini sasa hivi fukwe imekuwa chafu, na lengo lote fukwe kuwa chafu vile vile, kama alivyosema watu wengi, kama inavyosemekana, yeye nini mto huu, pana mto hapo.
Kulingana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, linabainisha kuwa kiwango cha taka kinachotupwa baharini kinatarajiwa kuongezeka mara mbili ifikapo mwaka 2030 kutoka wastani wa tani milioni 11 kwa mwaka, na kinaweza hata kuzidi mara tatu ifikapo mwaka 2040 ulimwenguni kote. Bila shaka, hali hii ya uchafuzi wa bahari na fukwe kunauweka hatarini uchumi wa buluu wa Zanzibar, kwani taka hizi ni hatari kwa viumbe vya baharini. Hamisi Hassan Ali ni mtaalamu wa masuala ya bahari katika fani ya uzalishaji na utunzaji wa viumbe baharini, ambaye yupo katika kituo cha kuzalisha vifaranga vya samaki kaa na majongoo bahari. Anasema kuwa kukithiri kwa uchafu wa taka baharini haswa plastiki kunahatarisha maisha ya viumbe wa baharini. Je, ni kwa namna gani?
Takataka hizi za plastic, hasa hizi microplastic, zina athari kwa viumbe moja kwa moja, samaki, kwa sababu hizi ndogo ndogo samaki zinaingia katika maji, zinachanganyika. Samaki mfumo wake wa maisha katika uvutaji wa hewa, anapitisha maji mdomoni, kwenye mashavu anatoa. Kwa anapochukua yale maji, kwa anachukua pamoja na zile takataka ndogo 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 zinazotokana na plastic. Kwa zinakwenda moja kwa moja kwenye mifumo yake ya mwili, na ile inakuwa kuna kitu tunasema kudeposit. Kwa zile sumu zinajikusanya taratibu taratibu, inaleta athari kwa samaki mwenyewe na kwa mtumiaji baadaye. Lakini hizi plastiki kubwa pia zinawavaa wale samaki, anakosa kupumua, zinawazonga kwenye vile viungo ambavyo vinawasaidia wao kutembea na kuishi, hatimaye anakufa.
Kasi ya kuongezeka kwa taka za plastiki na nyinginezo inazidi kuongezeka ulimwenguni kote licha ya uwepo wa sheria na sera mbalimbali za kudhibiti jambo hili. Dr. Makame Omar Makame Ni mkurugenzi wa idara ya uhifadhi wa bahari ambayo ipo chini ya Wizara ya Uchumi wa Buluu. Anasema uchumi wa buluu hautoleta faida ikiwa uchafuzi huu utaendelea kufanyika, kwani mbali na kuathiri viumbe vya baharini, lakini pia inaathiri kilimo cha mwani ambacho kimo kwenye sera ya uchumi wa buluu.
Tukiangalia hizi sekta ya uvuvi, ya kilimo cha mwani, ufugaji wa mazao ya baharini na utalii, haya kwa kweli tukiendelea kuchafua mazingira yetu ya bahari, lakini mazingira yetu ya ufukwe, lakini mazingira yetu ya ujumla ya kisiwa chetu hayatoleta faida kwa uchumi wa bluu, kwa sababu nilizungumza hapa uchumi wa bluu, ili watu waweze kufanikiwa kwenye sekta ya uvuvi ambayo ndiyo sekta ya uchumi wa bluu, ni lazima tuwe na bahari nzuri, na bahari nzuri hiyo tutakuwa nayo ikiwa hatuna uchafu mwingi kwenye bahari. Lakini kwenye mwani tuna watu wanalalamika, kwa mfano baadhi ya wakulima wa mwani, maji yanotoka kwenye baadhi ya mahoteli yanakuwa yana chemicals zinazuia ukuaji wa mwani, zinaua ukuaji wa mwani. Huo ni uchafu. Kwa hiyo utaona unaathiri moja kwa moja sekta ya mwani, na sekta ya mwani ni miongoni mwa sekta ya uchumi wa bluu.
Je, hali hii inadhibitiwa vipi hapa Zanzibar ili dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kukuza uchumi wa buluu iweze kutimia? Wananchi wanaofanya shughuli zao katika ufukwe huu ambao taka za kila aina zimetapakaa hapa, ni upi uelewa wao kuhusu uchafuzi wa bahari na athari zake?
Mifuko kuwa chafu kama hivi, uchumi wa buluu utakuwa upo hatarini, kwa sababu vile vile haya mataka kenda baharini, samaki wakila ni sumu hizi taka. Kwa kama sumu hizi taka wakiwa samaki wanakula, vile vile uchumi wa buluu kidogo utayumba.
Ni yapi mapendekezo yao katika kudhibiti hali hii?
Kwanza kinachotakiwa ni sisi wenyewe raia au ni sisi watu ambao tunakaa mazingira haya ya fukwe, inatakiwa tuwe tuna umoja na tuwepo tayari. Tukifanikisha hicho kitu, hapo baadaye tukishaweka miundombinu sawa, raia yoyote ambaye, hiyo ninaomba, raia yoyote ambaye atakaenda kinyume na sheria, basi atachukuliwa hatua na atapigwa faini.
Idara ya uhifadhi wa bahari hufanya nini kudhibiti hali hii isiendelee kuathiri uchumi wa buluu?
Sisi kama idara huwa tuna utaratibu ambao tumejiwekea sisi tukishirikiana na jamii kule chini kwenye shehia zetu, huwa tunashirikiana. Tuna mfano kila hifadhi, sisi tuna hifadhi nne: ya Minai, ya Chabamka, ya Mimka, lakini pia ya Tumka. Kwa hiyo huwa tunashirikiana na jamii kuzisafisha zile fukwe, hasa katika zile fukwe ambazo watalii wanapita kwenda baharini kutembelea katika yale maeneo yetu ambayo tumeyahifadhi.
Waziri wa Uchumi wa Buluu Suleiman Makame anasisitiza kuhusu utunzaji wa bahari kwa maendeleo endelevu ya uchumi wa buluu visiwani Zanzibar.
Uhifadhi wa bahari, kwa sababu pamoja na kwamba tumebarikiwa kupata bahari, lakini Waswahili wanasema kitunze kidumu. Kwa tuna kila sababu na mahitaji ya kuitunza bahari yetu, kutunza mazingira ya bahari, kuhifadhi bahari ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Bila kuihifadhi bahari, basi hatuwezi kuwa na uvuvi endelevu, wala hatuwezi kuwa na uchumi wa bluu ambao kweli ni wa kibiashara zaidi.
Wahenga wanasema siku zote iga kile kilichokuwa kizuri. Je, kuna ubaya gani kwa maeneo mengine ya fukwe kufanya jambo kama hili? Hapa ni Forodhani. Kuna baadhi ya miradi ya kukabiliana na uchafuzi wa bahari na fukwe kwa wale watu ambao hurusha taka ovyo ili kulinda bahari. Huu ni aina ya ubunifu uliopo hapa. Watu hulazimika kuhifadhi taka zao katika maeneo tengefu ili kusudi usafi wa mazingira usiathiri uchumi wa buluu. Kwa pamoja tunaweza.